Hali ya serikali za ugatuzi kupuuza sheria zilizowekwa ili kuweza kudhibiti matumizi ya fedha za umma au utekelezaji wa bajeti imeweza kuchangia pakubwa kwa kaunti nyingi kukosa kuafiki malengo yake bali na wananchi wanavyotarajia kutoka kwao. Mwandishi wetu Robert Malala aliweza kuhudhuria hafla ambayo iliweza kuwaleta pamoja baadhi ya wadau kutoka sekta mbalimbali.
Ni kauli ambayo imeibuka wakati wa kongamano la siku tatu ambalo liliwaleta pamoja wataalamu wa masuala ya bajeti, wanahabari na mashirika ya kijamii yanayofuatilia masuala ya bajeti katika serikali za ugatuzi chini ya ufadhili wa NDI, huku mchanganuzi wa bajeti Veronica Mang'eni akielezea taswira jinsi mfumo wa ugatuzi umeathirika.
Some of the gaps that we have realized that have been perennial is non-compliance to the existing legal frameworks, especially, for example, like procurement, adherence to the budgets themselves, there is overexpenditure. Then there's the aspect of huge pending bills that we are also trying to know why we should have pending bills, because according to the auditor, the control of budget reports, there were funds meant for those programs and projects. And accountability matters is also very paramount, and we need to just enhance closing all the loopholes that bring around maybe corruption.
Kwenye mkutano huo ulioandaliwa katika jiji la Nakuru, Mang'eni ameelezea kuwepo na haja ya mashirika, wananchi na washikadau kupewa uhamasisho kuhusu umuhimu wa kudhibiti matumizi mabaya ya fedha za mlipa ushuru.
The civil society actors that are here is to devise mechanisms and methods so that you are in a position to amplify more those issues. Make sure that your checks and balances, especially to the offices that have the mandate to ensure that public funds are protected.
So it's important that every Kenyan takes initiative to demand accountability and track how resources are spent. So it's important that all the other counties and these capacities, every individual Kenyan to demand accountability and fiscal transparency from government.
Wakati huo huo, baadhi ya maafisa kutoka mashirika mbalimbali ambayo yamehusishwa kutoka kaunti ya Busia, Kisumu, Kitui, Kwale na Pokot Magharibi, wakiongozwa na France na Muji wa CEDC Busia, Peter Saitoti wa Caritas Kitui, Kefas Mudaki wa Declares Kenya Pokot Magharibi na Moses Dianga wa Youth Alive Kisumu, wamesema kwa uhamasisho huo umeleta mabadiliko katika matumizi ya fedha za mlipa ushuru.
One of the achievements that I can authoritatively say is that the County Assembly has open spaces to engage non-state actors in reviews of these reports.
Tungependa kwenda kukaa pale chini na wale washikadau wa County Assembly ambao wanasimamia fedha za County Assembly kuweza kuwafunza umuhimu wa kufuatilia kazi ambao wanastahili kuifanya katika kuhakikisha ya kwamba pesa zinatumika kwa njia inayostahili.
Being marginalized and being away from the rest of the country puts West Pokot in a bad position because access to these particular opportunities to be able to interrogate and dissect some of these key policies, strategies, frameworks, and documents is actually a challenge.
One of the lessons we have learned from this training is that one, county governments have not been deliberately adhering to the principles and the regulations of the Public Finance Management Act, which is against the law. We need to practice fiscal discipline.
Kulingana na Austin Ochieng ambaye ni karani katika kamati ya uhasibu kaunti ya Kisumu, amesifia uhamasisho huo na kuongeza kwa iwapo utaendelezwa mashinani utawezesha wananchi kufuatilia ripoti ya mkaguzi mkuu nchini pamoja na ile ya mdhibiti wa bajeti na kuhusika kwa karibu katika masuala ya bajeti.
The training on analysis of the budget documents, especially the control of budget reports, which is the review of implementation of budget reports, and the OAG reports as well, Office of the Auditor General reports. I think that is going to really enhance accountability because, as we have also learned, different stakeholders are now going to hold county governments into account.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Nakuru.
Na asante Robert.